A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Wapenzi ndugu zangu wa chaneli yetu Ustadh Shafii Online TV, karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali vya kuutetea Uislamu na kuwafundisha watu ambao hawauamini Uislamu na kuona kwamba Uislamu sio dini ambayo Mungu anaikubali, na kujaribu kutoa hoja mbalimbali katika mitandao wakiwakonvince watu namna ya kuukataa Uislamu. Leo naye hapa mtu anaitwa sijui X Ismail Saidi ambaye kwa mujibu wake anasema alikuwa Muislamu, lakini sioni kama alikuwa Muislamu kwa sababu hoja anazileta ni hoja za kitoto. Nimuombe tu kwamba akubali tufanye hiki tunachokitaka kukifanya. Yeye ametumia klipu zangu kuradi, mimi sijamwekea copyright. Amechukua klipu zangu karadi, kafanyaje, hakuweka copyright, sikumwekea copyright yoyote. Lakini mimi nilipochukua klipu yake nikawa namfundisha namna alivyoelewa vibaya, wallahi amekwenda kunifanyia kitu kibaya sana kwenye channel yangu. Yaani amekwenda kuniwekea ile copyright yenyewe, lau kama nipepewa onyo nikirudia tena basi watafuta akaunti yangu. Hizi ni chuki, hizi ni hasira, na hizi ni wewe kutojiamini kwa kile unachokifundisha. Unaona kwamba unachokifundisha sio kitu sawa, na ndio maana ukijibiwa unajaribu kufunga na kujaribu kuharibu akaunti yangu. Lakini mimi siwezi kukuwekea, mimi najiamini kwa sababu dini yangu ya haki, ninachosema cha kweli. Wewe ni muoga, wewe ni ambaye chuki yako umedhihirisha zaidi, na nilisema kabisa kwamba wewe huwezi kufanya mjadala kwa sababu kwanza unachokizungumza hukifahamu, cha pili unazungumza kwa kudonoa donoa, yani huna uhakika kwa kile unachokijua, hukielewi kabisa kile unachokisema. Sasa basi umefika kwa mabingwa sisi Waislamu. Sisi tumekuwa Waislamu kwa sababu ya tumeujua Uislamu, sio kwa sababu ya baba na mama ni Waislamu. Tumeusoma Uislamu, tumeujua Uislamu na tumetambua Uislamu ndio dini ambayo Mungu anaikubali, na tumetambua duniani hakuna dini ya haki zaidi ya Uislamu. Kwa hiyo tunajifaharisha na tunajisifu na tunajimwambafai kwa kuwa sisi Waislamu, kwa sababu tuna dini ya haki, tuna kitabu cha haki na tuna mtume, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa haki. Anayepinga Qur'ani si msomi, anayepinga Uislamu sio msomi, anayempinga Bwana Mtume Muhammad sio msomi. Sasa ndugu zangu, niwaambie Waislamu, msipate mashaka wala msiwe na wasiwasi. Hoja zote mnazoziona kwamba zinakupeni wasiwasi, basi kama mnavyonitumia, basi endeleeni kunitumia katika namba yangu ya simu 0716 74 74 59 plus 2557 16 74 74 59. Hiyo ni namba yangu ya WhatsApp, tutazungumza moja kwa moja. Lakini nirudie tena Waislamu kwamba mahitaji bado yanahitajika ya vifaa aina mbalimbali ili tuendelee kujibu hizo hoja za msingi. Mimi nafurahi sana kuwa Muislamu na ninafarijika sana kuwa Muislamu. Alafu ninafarijika, yani namuomba Mwenyezi Mungu anifishe hali ya kuwa Muislamu, lakini chengine ninachofarijika kwamba nipo katika dini sahihi. Kila nikitazama mafundisho ya Uislamu na wale ambao wanakuja kukosoa kosoa, basi kila ninapowatazama naona hawa uelewa mdogo sana katika dini, aidha hawajakaa madarasa kusoma, hawajafundishwa wala hawajasikiliza, isipokuwa wamechukua Qur'ani katika tafsiri ya Kiswahili halafu wanadonoa donoa ili kujaribu kuitoa doa Qur'ani. Mungu alishamaliza katika Qur'an, dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin. Qur'ani ni kitabu kisichokuwa na shaka, tena ni uongofu kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Wapenzi wa Islam, leo nimecheka sana, nimecheka sana. Huyu bwana nitatoa hoja zake kwa sababu bwana Mtindo amegundua kutuwekea copyright size, basi tutatoa hoja zake zile alizozisema.
Huyu bwana ametoa 42:13 Qur'ani, ametoa 42:13 kitabu cha Qur'ani. 42:13 akatia mashaka. Naomba nisome alafu muone mashaka yake. Allah anasema baada billahi minashaitani rajim, amekupeni sharia ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe na tuliohusia Ibrahimu na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo kwa ajili ya dini, ni ngumu kwa wenye kushirikisha. Dini hii unayowaitia Mwenyezi Mungu na dini hii unayowaitia watu. Maneno haya akasema, tazameni namna Qur'ani ilivyokuwa inachanganya. Tazameni namna ya Qur'ani ilivyokuwa inadanganya. Maneno haya anasema yeye. Anasema tazameni Qur'ani inasema amekupeni sheria za dini ile ile. Qur'ani inasema amekupeni sheria za dini ile ile. Amekupeni sheria za dini ile ile. Alipotoka hapa akasema sasa tutazame sheria za Musa, ndiyo sheria alizopewa Muhammadi. Sikiza Kiswahili hiki. Nisome katika sheria ya Musa alafu nije kwenye Kiswahili kidogo. Tusome akasoma tusome Kumbukumbu la Taurati 24 mstari wa kwanza. Alijikita hapa katika kujenga hoja. Musa anaambiwa mtu akisha kutoa mke na kumuoa asipopata kibali cha macho na Bwana, akaenda akasema kwa kuwa ameona neno ovu kwake, na amwandikie hati ya kumwacha, amwandikie hati ya kumwacha, akamtilie mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake. Pointi ya kwanza alisema hati ya kumwacha, akasema Biblia kwa mujibu wa Musa inasema amwandikie hati ya talaka. Akasema talaka ni moja, lakini Muhammad kuna talaka mpaka tatu. Angalieni jamani. Sasa huu si utoto usiokuwa na maarifa. Eti sasa ndo anafananisha sheria. Kwa sababu Qur'ani imesema sheria ile ile, sasa naye anachukua sheria za Musa alafu anakwenda kuzifananisha na sheria za Muhammad, alafu zikipingana ndo anasema Qur'ani imeongopa, mbona sheria zinatofautiana? Huu si utoto? Yaani unajua mwanzo nilizani kama una akili akili, lakini sasa hivi najifunza wewe ni boksi sana. Yaani hujui kitu kabisa. Yaani katika watu wasiojua wewe ni namba moja, hujui, hujui, hujui. Hata Wakristo wa Tanzania hawezi sasa hivi kuleta hoja kama hizi. Hawezi kuleta kabisa. Hoja za kitoto kabisa hizi. Amechukua sheria ya talaka ya Musa, alafu anachukua sheria ya talaka ya Muhammad. Musa inaonekana talaka moja, Muhammad kuna talaka mbili tatu. Anasema unaona sheria hiyo? Unaona sheria zinatofautiana na kule sheria ile ile. Waislamu, mtihani mzito sana, kwa sababu tunafanya kazi kubwa sana, tuhurumieni hawa watu. Kama nakupa uzungumze nao, wewe unawatia makofi hao kabisa. Yaani unaweza ukakasirika ukafanya kitu kizito sana. Sasa mimi namfananulia sheria, mimi namfafanulia sheria iliyozungumzwa hapo ni ipi? Baada ya billahi minashaitani rajim, Mungu anasema amekupeni sheria ya dini ile ile, sio sheria zile zile. Ukitaka kufananisha sheria za Muhammad na Musa, basi ingekuwa zile zile, zingekuwa neno sheria zile zile, manake sheria za Muhammad zingetakiwa zifanane na sheria za Musa, lakini inasema sheria ya dini ile ile, sheria ya dini ile ile, sheria ya dini ile ile, sio sheria za dini zile zile. Sheria ya dini ile. Muhammad kapewa sheria ya dini ile ile. Ukisikia dini ile ile moja, sheria inayozungumzwa hapo sio sheria za kuchinja, sio sheria za talaka, ni sheria ya dini ile ile. Ipi sasa? Aliyomuhusia Nuhu, Hiyo dini hiyo sio sheria bwana mkubwa. Yaani hiyo dini hiyo ndo kausiwa Nuhu tuliokufunulia wewe. Hiyo dini kafunuliwa Muhammadi, hiyo dini kapewa Ibrahimu, hiyo dini kapewa Musa, hiyo dini kapewa Isa. Kwa hiyo kwa mujibu wa 5:48 inatuonyesha kwamba kuna sheria za ibada na kuna sheria ya dini. Sheria ya dini inabaki kuwa ni Uislamu tu, hukumu ile ile tu, Mungu mmoja, hakuna mwingine. Isipokuwa sheria za ibada za ndani zinabadilika kutokana na zama na mtume na kipindi. Ndio 5:48 Farsi anakufafanulia wewe uliyeshindwa kuelewa nini maana ya sheria. Kwa nikupe mfano tu wa kiakili cha kibinadamu, alafu utaona kwamba namna unavyokubaliana na mfano huu. Tuchukulie Chama cha Mapinduzi Tanzania. Chama cha Mapinduzi wakati wa Mwinyi, Rais Ali Hassan Mwinyi, kilikuja na slogan inayosema ruksa ndani ya chama cha CCM. Alipotoka Mwinyi akaja Mkapa, akaja ukweli na uwazi, chama ni CCM. Alipotoka Mkapa akaja Kikwete, ari mpya, nguvu mpya, kasi mpya, chama ni CCM. Alipokuja Kikwete akaja Magufuli. Hapa sasa kazi tu, chama ni CCM. Alipotoka Magufuli akaja Mama Samia, kazi iendelee, chama ni CCM. Tazama watu wote au marais waliopita, kila mtu anakuja na tamko lake, lakini katika chama cha CCM. Na manabii wote wanakuja na kila mtu na sheria zake za ibada, lakini katika gurudumu la dini ya Uislamu. Hujaelewa wapi? Tuache mfano huo, twende mfano wa kitoto sana. Umepanda gari linatoka Mbagala linakwenda Mwenge daladala. Lile gari lina madereva wawili, mmoja amekaa kushoto anayeendesha mwingine, lakini wanapeana zamu. Wakati linatoka Mbagala, dereva anasema sheria yangu mwanafunzi sitaki akalie kiti. Wanafunzi walisimama. Walipofika Mtoni Mtongani, yule dereva akashuka akapanda mwingine, akasema mimi sheria yangu nataka wanafunzi kalieni viti. Wanafunzi wakakalia viti. Unajifunza nini? Gari lile lile moja, lakini sheria zinabadilika kutokana na mtu anayeliendesha. Wa kwanza akasema wanafunzi wasimame, wa pili akasema wanafunzi wakalie viti, lakini wote walikuwa katika gari hili moja. Ndiyo Uislamu, dini moja. Nuhu, Musa, Ibrahimu, Musa, Isa, manabii wote waliopita walikuwa Waislamu, ila katika sheria za ibada kila nabii anakuja na sheria zinazohitajika katika zama hizo kama Mungu mwenyewe anavyotaka. Hujaelewa wapi? Umekosea wapi? Unajifunzia wapi? Njoo kwa sisi Waislamu tukufundishe. Wallahi wabillahi, njoo tukufundishe uone utamu wa dini ya Kiislamu. Baada ya hapo, Waislamu niseme usiache kusubscribe, tutafute katika namba zetu, tuwasiliane, weka comment yako, unatushauri nini, tufanye nini, tunasapote vipi kuendeleza Uislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.